Upo Mungu, ijulikane, na ijulikane. Mungu uliyepo nyakati zote, ijulikane Bwana, hujawahi kupungua juu ya maisha yetu, mpaka leo tunakusihi sana, ijulikane Mfalme, ijulikane. Huu ni msiba wangu, hiki ni kilio changu, naomba sana Baba, ijulikane kuwa upo. Nikisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari kuanzia wa 35 unaeleza shida zetu hapo. Mimi mwanamke, msiba mkubwa umenikuta, maana mtoto ameuawa na mume wangu amefungwa. Nimekuja katika nyumba hii, naomba unisikie, maana na mimi nawindwa pande zote, kwa sababu ya kusudi lako kujaribu kuishi maisha mema ndiyo yanayotugharimu maisha yetu.
Ijulikane kama upo.
Yesu we, mfalme we, Yesu we, tunaamini sana katika wewe.
Ijulikane kama
Haya ni maombi yetu kwako, haya ni maombi yetu kwako Mfalme, tunakuomba sana Baba, hatuna tegemeo lingine chini ya jua. Maisha ya haki haya ndiyo yaliyotugharimu leo, kulingana na kifungu cha Luka kinachosema anayetaka kunifuata kae chini apige hesabu. Nasi Bwana tulikaa chini tukapiga hesabu kwamba twaweza. Haleluya, ijulikane upo, ijulikane upo Yesu, ijulikane upo. Ayubu alipitia vipindi vingi vigumu sana, mpaka wenzake waliweza kumgeuka wakamwambia Ayubu, yawezekana umetenda dhambi mbele za Mungu. Angalia ni wapi umekosea Ayubu. Mungu amekupiga sana kulingana na maisha yako ya dhambi. Wakageuka kumzomea Ayubu. Ayubu naye hakukaa kimya, alizidi kuongea na kupaza sauti kwamba mimi sijamkosea Mungu. Angalia sifa za Ayubu, ilikuwa ni kujilinda na uovu ambao hata sisi wanao tumejaribu sana Baba. Ni kweli tumepigwa pande zote, hatuoni mbele wala nyuma, tunaona mwanga wako tu. Tunakuomba ijulikane Yesu. We Baba, we Baba nakuomba, we Baba naomba sana Baba, hakuna mwingine awezaye juu yetu. Hii dunia ulioiumba mwenyewe, huu ulimwengu ulioumba mwenyewe, leo hii hautamani kukujua wewe. Sasa kinachogharimu kwetu Baba ni kile kuwajulisha watu kwamba yuko Mungu anayeweza kubadili maisha yako. E Bwana, tunakuomba sana, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako. Unaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu, unaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu. Tunajua unaweza Baba. Mbarikiwa hana hatia yoyote chini ya jua. Hatia aliyonayo Mbarikiwa ni kushughulika na uovu, na mtu anayeishi katika maovu Kwambia kamwambie ndugu yako wa kijijini, lakini sisi wa mjini tunaomiliki mamlaka, achana na sisi. Hicho ndicho kilichomgharimu Yohana mpaka kukatwa kichwa, kina Paulo, kina Petro. Baba zetu Ibrahimu walihangaika sana. Baba, nasi tupokee, tupokee Masia, tupokee. Historia zetu zitabebwa kwa jina lako. Haleluya.